Kocha wetu tunamuona, kocha wetu tunamuona, kocha wetu.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Jana Machi 7, benchi la ufundi la Yanga lilokuwa likiongozwa na kocha mkuu Cedric Kaze, msaidizi wake Nizar Khalfan, kocha wa viungo Edem Motwis, kocha wa makipa Vladimir Ndiokuru pamoja na ofisa usalama Mahundi walifutwa kazi. Mchezo wao mwisho ulikuwa mbele ya Polisi Tanzania uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo ubao ulisoma Polisi Tanzania bao 1 na Yanga bao 1. Bao la Yanga lilifungwa mapema na Fiston Abdulrazak likawekwa sawa na Pius Buswita mnamo dakika ya 89. Baada ya kufutwa kazi benchi la ufundi lilokuwa linaongozwa na kocha Kaze, Global TV Online imekuandalia makala fupi ambayo inamwelezea kocha Kaze tangu ametua Yanga na mpaka amefutwa kazi. Kaze alisaini dili jipya ndani ya Yanga Oktoba 16 baada ya kutua usiku wa Oktoba 15 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, huku Nizar na Edem wakitua ndani ya Yanga Januari 27 na kufutwa kazi Machi 7. Kocha Kaze alianza kukitumikia kikosi cha Yanga mara baada ya kuwasili na asubuhi yake akaanza rasmi kazi Oktoba 16. Hapa ni maneno ambayo alizungumza kocha Kaze, mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM Engineer Hersi Said, pamoja na afisa muhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz.
Target yenye iko Young Africans, hakuna ingine target inaweza kuwa nayo, ni ya kuchukua kikombe. Kama Yanga iweki target ya kuchukua kikombe, sasa itakuwa sio Yanga. Leo sisi wote tunaenda kutumika kwa hiyo njia, GSM, bodi ya Yanga, wa fans wa kwetu, wachezaji na mimi mwenyewe tunaenda kutumika kwa hiyo njia, kutafuta kikombe chote kinachezekea kwa ardhi ya Tanzania, joto ki challenge.
Asante. Nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wanahabari ambao leo mmekuja hapa. Najua ni usiku sasa hivi, lakini mmejitoa kuja kuwapa Watanzania kile ambacho wanastahili kukipata. Lakini la pili, tumpe pongezi mwalimu wetu. Nafikiri it was meant for you to be a young African coach. Safari ilikuwa ndefu, lakini leo ametoa kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuihudumia klabu ya Yanga. Na huwezi kuamini, katika watu ambao nina imani nao kubwa ni coach Cedric Kaze. Na imani hiyo ni kuchukua ubingwa, hakuna kitu kingine. Nina kila aina ya sababu ya kusema namwamini Cedric, na sisi kama Yanga tunamwamini, sisi kama wadhamini tunamwamini. Tunachokiomba ni wanachama na wapenzi wa klabu ya Young African kumuunga mkono kocha wetu na kuiunga mkono timu yetu. Sasa hivi tumempata kocha ambaye naamini atatumia muda wake na elimu yake kuifikisha taaluma hii kwa Tanzania na especially timu yetu. Tuipe muda hii timu, tumpe muda coach Cedric Kaze, naamini kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana.
Rasmi mwalimu wetu ametua kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni kuwataka wapenzi, mashabiki na wanachama kwenye mchezo wa awali insha Allah waangalie ufundi wa Cedric Kaze, na rasmi tumkaribishe mwalimu aseme lolote kwa ajili ya wana Young Africans popote mlipo.
Kombe la Mapinduzi Zanzibar, ambapo walicheza dhidi ya wapinzani wao Simba na kuibuka na ubingwa wa kombe hilo kwa mikwaju ya penalti mnamo Januari 13 mwaka huu. Tukumbuke kuwa huyu ni kocha wa pili kufutwa kazi ndani ya klabu ya Yanga katika msimu wa mwaka 2020-2021. Kocha Zlatko Krmpotić alifutwa kazi mnamo Oktoba 3 mwaka 2020, huku Cedric Kaze naye jana Machi 7 alifutwa kazi. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.